Ni time nyingine ya kupokea exclusive nyingine kutokea kwa Nini, na hii ni baada tu ya maneno ya kusambaa kwamba mjamzito na mwenye mimba ni Nay wa Mitego. Nini mambo?
Poa, vipi?
Fresh, umezidi kutrendi sana kwa sababu hizo. Hebu tuambie ni kweli wewe mjamzito?
Kiukweli mimi sio mjamzito. Alafu hizo ni habari ambazo nilishazikanusha muda mrefu sasa, tangu mwaka jana hizo habari ambazo zina trend. Lakini it's not true, mimi sio mjamzito na wala sitegemei kupata ujauzito. Kwa hiyo sielewi habari zimetokea wapi.
Kwa nini unahisi zinazidi kutrend? Yaani kila siku ni zinaibuka tu kuhusu wewe, tena Nay tena.
Maybe inatokana na ukaribu wangu na Nay pia, na unajua ile situation ambayo Nay mwenyewe ameshajengea maybe mbele ya macho ya watu, maybe inachangia hilo. Lakini kiukweli mimi sio mjamzito na wala sitegemei wala sitarajii mtoto very soon. Hapana, sio kweli.
Sasa unazifurahia lakini kuambiwa kwamba unatoka na Nay na nini, unaona sawa, it's okay.
At first naweza nikasema ilinipa shida, lakini imefikia stage mpaka sasa nimezoea, kwa sababu ni kitu ambacho kilisemwa sana, afu ni muda mrefu kila mtu aliongea kitu chake, especially baada ya mimi kuondoka kwenye management yangu ile iliyopita. Kwa hiyo alisema maneno mengi mpaka imefikia kipindi sasa nimezoea, najiona tu kawaida. Hata nikiona mtu au nikisikia mtu anasema yule anatembea na Nay au anadate na Nay, naona tu kawaida. Kwa hiyo haini affect kiasi hicho. Naweza nikasema at first ilinipa shida, nilipata ugumu, lakini now it's fine.
Kwa nini usimwambie Nay asiwe anakuposti au sometime akiona swala kama hili, hebu atoe naye kauli yake kuhusiana na ile kauli ya mwisho kuhusiana na nyinyi?
Kusema kutoa kauli ni kitu ambacho tunasema every day. Na uhakika kwamba Nay akiulizwa kwenye interview anakataa, na mimi nikiulizwa pia nakataa. Lakini kuhusiana pia na kupost, sidhani kama kuna siku yote ambayo Nay alinipost akaandika kitu chochote ambacho maybe kina proof kwamba niko in a relationship with him. I don't think so.
Lakini huko si ndo kunafanya mnaonekana mko karibu, yani ndo ukaribu. Kwa nini msingepunguza kuwa karibu, labda maybe watu wangeacha kufikiria hayo wanayofikiria?
Ukaribu wangu na Nay ni wa kawaida. Especially sisi ukaribu wetu unatokana sana na kazi. Muda mwingi labda tukiwa studio, tukikutana studio, tunafanya kazi, tunasalimiana. Of course sisi ni washikaji, ni marafiki, ni watu ambao tunashauriana mambo mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa ule ukaribu ambao una exist. Ni ukaribu tu ambao upo na utaendelea kuwepo kwa sababu ya kazi ambayo inatukutanisha mara nyingi. Kwa hiyo kuhusiana sina post sijui na ukaribu wangu mimi na Nay ni kitu ambacho sidhani kama kitaweza kuepukika, kwa sababu ni kawaida. Mimi naona ni kawaida, although watu wana exaggerate, yani wanaifanya hiyo ionekane kama it's a big deal, wakati ni kitu ambacho cha kawaida sana.
Okay, na kuna taarifa nyingine umenaswa ukionekana Kimara, sehemu ambapo anaishi Nay wa Mitego, unaenda sana sasa. Unasema ni urafiki mpaka nyumbani kwake.
Kwani doesn't a friend, yani kwani rafiki haruhusiwi kwenda kwa rafiki yake?
Ndo hadi usiku.
Anytime. Kwani usiku ni vipi? Kwani usiku watu wao ambao wameniona kama ilikuwa ni usiku sana, huyo ambaye ameniona obviously asingeniona kama ilikuwa ni usiku sana.
Alikuwa unaingia usiku wa kawaida, akakuona unatoka asubuhi. Sasa huoni kama hapo kuna kitu?
Siwezi kukataa kwamba naendaga mara chache chache inaponibidi niende. Siwezi kukataa kwamba naendaga.
Unalala, lakini ikitokea umechelewa kurudi,
Obviously. Hapana, sijawahi kulala.
hata kama mvua imenyesha kubwa, huoni kwamba jam foleni nini?
Sasa usafiri upo, kwa nini nisirudi nyumbani kulala wakati usafiri upo? Afu jam hata kama ni usiku usiku sana kama saa 8, saa 9, saa 7 hamna jam, kawaida. Kwa hiyo
Ulishaenda lini ukachelewa kurudi? Yani mfano karudi usiku wa saa ngapi mfano?
saa 8.
Hadi saa 8?
Kwanza unajua Nay ni mtu ambaye yani kwake usiku ndo kama mchana. Yani mchana ndo muda ambao anatumia sana kulala. Kwa hiyo ukitaka kumpata Nay, obviously inakuwa ni kuanzia labda jioni mida ya saa 12 saa hivyo mpaka, kwa sababu ni mtu ambaye muda mwingi sana mchana anatumia sana kulala. Kwa hiyo usishangae mimi kutoka saa 8 za usiku, kwa sababu ndo muda wake ambao huwa anakuaga macho. Kwa hiyo no, kuna watu ambao wanaishi nao, sasa tunakuwaje wawili ndani?
Na mnakuwa wawili ndani. Lakini hiyo saa 8 za usiku na anakusindikizaga naye anakuacha mwenyewe.
It depends. Kama yeye akiwa anatoka, tunaweza tukatoka wote akani drop sehemu, au kama yeye hatoki mimi naondoka kivyangu.
Sawa, kuna kipindi tulizungumza ukasema kuna mwanamke alishakumind akisema baada ya kusikia uko karibu na Nay. Sasa hivi akikiona uko unaenda hadi saa 8 au kama hivyo unasemekana unalala, aje kukucheki tena?
Hapana, hajawahi kunitafuta tena kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, nilimcheki mwenyewe Nay akafix the situation. Kwa hiyo I believe kwamba alimuelezea kwamba it's not ambavyo hivyo yeye anafikiria. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulifix. Hajawahi kunitafuta tena.
Okay.
Yeah.
Ikitokea siku moja labda ikatokea utalala kwa Nay.
Maybe anything can happen.
Unaweza ukalala.
Yeah, naweza nikalala kama ikinibidi kulala.